Mke wangu Bi Mariam,
Niambie mume wangu kipenzi.
ya simu inaita eh? Mtu anataka kuongea, ongea naye.
Hamna shida chana.
Okay. Mke wangu bwana, mimi na jambo la heri kidogo,
Niambie.
na nakuomba unikubalie hili jambo langu pindi nikikwambia. Mimi nataka kuongeza mke wa pili na nahitaji ridhaa kutoka kwako.
Unataka kuongeza mke wa pili?
Naam,
Kweli ni jambo la heri, lakini kwa nini uongeze mke wa pili mume wangu? Na maana kwamba mimi sitoshi?
swali nzuri sana hilo mke wangu, unanitosheleza kwa kila hali na wewe ni mtamu kuliko asali, lakini huyo aliyokuwepo huko nje ambaye anataka kumuongeza mke wa pili ana tofauti kidogo sana, lakini nikimleta hapa mkaungana, hakika sitotamani tena na kuomba baraka zako.
Ni jambo la heri inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu, kila kitu kinapangwa na Allah. Kama ndo maamuzi yako ulioamua, basi sina jinsi kukuzuia, kwa sababu naweza nikakuzuia pia nikapata changamoto nyingine. Ni bora tu nikuruhusu. Kwa hiyo kama moyo wako uko hivyo, uko wazi kufanya hivyo, sina cha kuzuia, kwa sababu hata dini ya Kiislamu inaruhusu.
Basi inshallah, mimi nasema asante, ila nakuomba kitu kimoja. Nimemoa na anatoka katika familia ya mzee Juma, kwa hiyo kama utaenda kuongea naye mwanamke mwenzio yule, ili aje hapa mwe pamoja.
Kuja kwanza, umesema ndo familia yenu?
Ya mzee Juma.
Binti gani pale ambaye nataka kumuoa?
Bi Aisha.
Aisha mimi si rafiki yangu yule.
Ndio, na mkiishia pamoja urafiki unakuwa bulbul barobaro. Sawa. Ah, ngoja niende katika bao. Leo nitawafunga kweli watu wa Yanga. Ah, haya.